Nasema kumwamini Yesu upya.
Amina.
Ninaposema kumwamini Yesu upya, ni kurenew upendo wako kwa Yesu. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kurenew upendo wako kwa Yesu. Leo kuna mambo yatatendeka hapo. Kuna mambo yatatendeka hapo leo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapozungumzia kumwamini Yesu upya, ni kwa sababu yeye anaenda kuyabadilisha maisha ya kila mmoja wenu hapa.
Amen.
Yesu anaenda kubadilisha ushuhuda wa kila mmoja wenu hapa.
Amina.
Mwambie jirani yako, jiandae kuona maisha yako kuwa ni mengine. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu anakwenda kuyabadilisha maisha yako kuliko watu wanavyotegemea.
Amina.
Yesu anakwenda kubadilisha ushuhuda wako kuliko wewe unavyofikiria.
Amen.
Unavyoona wewe ni tofauti na Yesu anavyoona kuhusu maisha yako. Haleluya!
Amen.
Acha tukalitazame neno la Mungu kuanzia kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Sema hapo mwanzo,
Hapo mwanzo.
Sema hapo mwanzo.
Hapo mwanzo.
Sijakusikia vizuri.
Hapo mwanzo.
Mungu alizifanya mbingu na nchi.
Mungu alizifanya mbingu na nchi.
Hapo mwanzo,
Hapo mwanzo.
Hapo mwanzo,
Hapo mwanzo.
Nasema hapo mwanzo,
Hapo mwanzo.
Mungu alizifanya mbingu na nchi,
Mungu alizifanya mbingu na nchi,
nayo nchi
nayo nchi
ilikuwa ukiwa,
ilikuwa ukiwa,
ilikuwa ukiwa
ilikuwa ukiwa
na utupu, na utupu,
nayo tupu,
kama yalivyo maisha yako leo, kama ulivyo uchumi wako leo.
Amen.
Nasema iwe nuru kwenye macho yako,
Amina.
uanze kuona kesho kubwa.
Amen.
Iwe nuru kwenye akili yako,
Amina.
uanze kuona kesho yako.
Amina.
Iwe nuru kwenye ndoa yako.
Amen.
Nasema let it be light.
Amen.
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 Mwanzo kulikuwa na giza, lakini kuanzia leo nuru ianze kwenye biashara yako,
Amina.
nuru ianze kwenye huduma yako,
Amina.
kwa maana imeandikwa, Mungu akasema iwe nuru, na sasa Mungu anasema iwe nuru kwenye maisha yako.
Amen.
Nuru iwe kwenye kanisa la urejesho,
Amina.
nuru iwe kwenye nyumba yako,
Amen.
kwa sababu nuru ikija kwako, hatua zingine zinafuata,
Amina.
hatua zingine zinafuata.
Amen.
Huoni biashara ya kufanya kwa sababu hakuna nuru. Huoni wateja kwa sababu hauna nuru.
Amina.
Mimi nasema let it be light,
Amen.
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 let it be light.
Amen.
Akasema iwe nuru,
Amina.
nami nasema iwe nuru,
Amen.
nasema iwe nuru.
Amen.
Nataka unisikilize. Mungu akasema ni iwe anga. Mungu akasema liwe nini?
Iwe nuru.
Liwe anga. Yako. Utembee kwenye anga lililofunguliwa,
Amina.
utembee kwenye anga la ushindi,
Amen.
utembee kwenye anga la baraka,
Amen.
utembee kwenye anga la utukufu. Kwa jina la Yesu natabiria maisha yako, anga lako libadilike, litokee anga zuri kuanzia leo, katika jina la Yesu. Nataka unisikilize vizuri. Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 14. Mungu akasema na iwe mianga katikati ya anga na mbingu, ili ikatenge mchana usiku. Yajua kama unanisikia.
Amina.
Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia.
Amina.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 16. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota Wanaotaka kuwa mianga mikubwa, kamata sadaka kwenye mikono yako. Nataka